إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza na kutuamrisha katika kitabu chake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akituambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika imekuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kiigizo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa kila mwenye kutaraji kutana na Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza jambo kubwa la kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni katika miongoni mwa mambo ambayo Muislamu huingia katika Uislamu na kuwa katika Uislamu pale anapotamka na kukiri shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, kukiri kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa amekiri kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ni mja Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Ama katika khutba yetu tutazungumzia shahadatu an la ilaha illa Allah, maana yake na muktadha wake. Ama maana yake shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, maana yake huwa al-i'tirafu batinan wa dhahiran anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abdullahi wa rasuluhu ila an-nasi kaffa wa annahu khatamul anbiya wal mursalin. Kuwa maana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ni kule kukiri batinan wa dhahira, al-i'tiraf dhahiran wa batinan, kukiri kwa moyo na kukiri kwa ulimi. Maana mtu akatamka jambo hili shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, na pia akakiri na kuitakidi kwa moyo wake, kwa akatamka kwa ulimi wake na akakiri kwa moyo wake anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ibn Abdullah, Abdullah wa rasuluhu, ni mja Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akimuelekeza mtume wake kubainisha jambo hili, sema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay, al-aya. Sema e Muhammad, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, lakini napata wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi wa rasuluhu.
Na ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema Muhammadun Rasulullah, al-aya, kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Na Muislamu anaposoma Qur'an aya kama hizi atazikutana nazo kwa mara nyingi na kumwelekeza yeye katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kukiri kwamba yeye ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Ila nasi kafa, kwa watu wote, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa watu wote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Hatukutumiliza yeye Muhammad isipokuwa kwa watu wote, hali ya kuwa ni mwenye kuwabashiria khairi na kuwabashiria pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni mwenye kuwatahadharisha na shari na kuwatahadharisha na ikabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuingia katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Wa annahu khatamul anbiya wal mursalin, na kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio mwisho wa mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hakuwa Muhammad ni baba wa waume zenu, maana waume katika sisi, walakin rasulullah, lakini mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mja wake na ni mtume wake, bali ndiyo mwisho wa mitume Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo kila Muislamu anatakana kulifahamu bali na kulitilia umuhimu katika uhai wake, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema atakachoishi maisha yake Muislamu katika huu ulimwengu. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, ibadallah, baada ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mja wa Allah na ni mtume wake, bali ametumilizwa kwa watu wote, bali pia ndio mwisho wa manabii na mitume Allah subhanahu wa ta'ala, natakiwa tujue muktadha yale yanayofungamana na shahada hii. Miongoni mwa muktadha wa shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kama anavyoeleza maulama, ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Katika maelekezo ya shahada hii ya kuitakidi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, ni kuwa taatuhu fima amar, ni kumtii kwa kila alichoamrisha. Maana mitume Allah subhanahu wa ta'ala imelazimika kwa kila Muislamu kumtii mtume kama yule aliyetumilizwa katika umma ule, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kwa watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, sema e Muhammad, mtiini Allah na mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufata amri zake, kwa kuzifuata na kuzitekeleza, na kujiepusha na makatazo yake, kwa kujiepusha na yale aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimfuata huyo mtume basi mtaongoka. Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kuwa pale Muislamu atakapofuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kikamilifu, basi itakuwa ni sababu ya yeye kuongoka katika huo ulimwengu. Ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila alilotolea habari kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuhusiana na Vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika, minal ghaibiyat, katika mambo ya ghaib, katika mambo ambayo yatatokea siku ya kiyama, al-imanu bil yawmil akhir. Yote haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea, na ni wajibu kwa kila Muislamu kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kwa matashi ya nafsi yake, maana kila anachotamani na kukifikiria basi akakitamka. La, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, yale anayowafundisha umma wake na kuelekeza umma wake katika ibadati mbalimbali na katika akhlaq mbalimbali, basi ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia wahi mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah ni kumsadikisha kwa lile alilotolea habari mtume sallallahu alayhi wasallam, bali wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiepusha kwa lile ambalo mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza na kulikemea. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile alilowapeni mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume Allah subhanahu wa ta'ala, basi lichukueni, sababu hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyowakataza mtume sallallahu alayhi wasallam mjiepushe nayo. Hii ni miongoni mwa muktadha wala wa anna Muhammadar Rasulullah. Pia katika muktadha wake wa alla yu'bada Allah illa bima shara, na wala asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amelifundisha. Maana mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichokifundisha basi ni wahi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Haipasi muislamu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yoyote isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea na kuonyesha umuhimu wa mtu kushikamana na ibada alizozifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, al-aya. Enyi mlioamini, msitangulie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Maana yake msitangulie kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Amri yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ameiamrisha, basi yatakikana muislamu aitekeleze kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na akaifundisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bali na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika kitabu chake, basi muislamu atakikana ajiepushe nayo kama alivyobainisha hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Enyi mlioamini, msimtangulie Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimtangulie mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika maneno yenu wala vitendo vyenu. Wattaqullah, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha samii'un alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kujua kile mnachokifanya, mnachokitamka katika maneno. Alim, ni mwingi wa kujua yale mnayofanya katika matendo yenu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.